Kusema la ukweli Emily, ulinitafutia kazi, lakini mimi simwelewi yule mwalimu wenu. Hivi unajua kwa sasa anataka tuwe kama mke na mume?
Kidoti, mke na mume? Kwani si ana watoto wakubwa yule? Tena wakubwa kukuliko? Anachotaka ni kitu gani? Mbona hatulii? Unataka nikusaidie kuongea naye? Mimi aliniambia anataka mtu wa kuweza kumsaidia kazi za nyumbani. Hakuniambia kama anataka mke. Lakini hata hivyo Kidoti, wewe kwa sasa usomi. Kwani unachoshindwa kuwa naye ni kitu gani wakati usomi?
Emily, wewe ni rahisi sana kuweza kutamka hivyo, lakini kumbuka yule mzee ana watoto wake wakubwa tu kama unavyosema, tena wakubwa kuliko mimi, na wale watoto walishanionya kabisa. Nadhani wanajua tabia ya baba yao. Emily, haya ni matatizo mapya ambayo naenda kuyatafuta. Kumbuka mimi sina mahali pa kukaa, na mimi ni kama nakataliwa kila mahali ninapokwenda. Sitaki kuweza kuharibu pale kwa ule mzee. Tafadhali usiongee naye, kwa sababu ukiongea naye atajua mimi natoa siri za nyumbani na kuzileta nje.
Sasa Kidoti, unafikiri tunaweza kufanya nini? Kwa sababu kama yeye mwenyewe anakutaka na yeye ndo mwenye nyumba, unafikiri ataacha? Ipo siku atakuingilia kinguvu. Utakataa? Utamlilia nani? Nani atakaye kuamini? Kidoti, kila kitu kina faida na hasara zake. Na mimi nilikutafutia kazi kama rafiki, sikutaka uweze kuingia matatizoni. Na mimi naelewa changamoto yako uliyokuwa nayo na familia yako.
Na kusema la ukweli, mimi siwezi kabisa kumkubalia yule baba. Yule ni mtu mzima. Nawezaje kuvua nguo zangu kwa mtu mzima? Hiyo ni laana. Sitafuti laana mimi. Emily, itabidi nitafute kazi sehemu nyingine kwa haraka sana, kwa sababu pale nimeshaanza kuona kuna mbiringe inakuja mbeleni. Wale watoto wakijua baba yao anachotaka kukifanya, lazima watanifukuza, kwa sababu wanaonekana watoto wake ni watu ambao wanasubiria baba yao afe waweze kupata mali.
Afande Miguel, nimewahi hapa ili kuja kusikiliza kesi ya mama yangu. Nataka kujua anapandishwa saa ngapi katika makosa yake ambayo amekutwa nayo, na je, kesi hiyo inaweza kuchukua muda gani? Kwa sababu tunavyojua kabisa mama yangu ana makosa na ni lazima kila mtu aweze kulipia makosa yake. Sisemi hivi kwa sababu namchukia, nasema hivi kwa sababu nataka haki iweze kupatikanika kwa kila mtu. Ndio maana nasema hivi, Afande Miguel.
Kiukweli mama yako saa 4 kamili ndipo atakapopelekwa mahakamani na kwenda kusomewa mashtaka yake. Na kusema la ukweli, sijajua kwamba kesi itachukua muda gani. Itategemea na wakili ambaye atakayekuwa anamsomea mashtaka na mashtaka aliyokuwa nayo. Kama mashtaka ambayo alikuwa nayo yatakuwa ni mazito zaidi, ni kuanzia miaka 5 kwenda mbele. Hivyo hatuwezi kukataa. Kwa hiyo ni vyema kwa sasa hivi tungeweza kwenda ili tuweze kwenda kusikiliza sote.
Afande Miguel, wewe hukaa na mama yangu kila wakati hapa. Unaona kwamba anabadilika tabia zake, anabadilika ama bado tu yuko katika tabia zake zile zile? Kwa sababu mama yangu ni mkorofi. Angalau hapa magereza labda angeweza kubadilisha tabia na kuweza kuthamini kila mtu ambaye anakutana naye hapa, asasa wafungwa wenzake. Mamangu alikuwa hapendi watu wa hali ya chini. Nadhani hapa anaishi nao vizuri.
Kusema la ukweli, mama yako ni mkorofi kupita kiasi. Hakuna chochote kilichombadilisha. Bado anajiona kama vile ana mamlaka na anaweza akagombeza mtu muda na wakati wowote bila kujali kwamba mtu huyo anayemgombeza ni mtu gani. Kwa hiyo hakuna kiburi chochote cha kwake kimeshuka ama kupungua. Zaidi sana mimi naona amezidi kuwa na jeuri zaidi. Kwa hiyo mimi naona tunachelewa. Hebu twende.
Shogangu, nikuambie tu ukweli. Unajua mimi nilikuleta hapo kwenye baa, sikutaka kwamba nani aweze kujua kwamba tuko pamoja. Atajua kwamba hatutofanya kazi. Nilikuleta pale kwa sababu nataka uweze kutuliza akili yako. Lakini shoga yangu nikwambie tu, akili yako sijui kama itatengamaa. Hivi unajua mume wako ameletewa mwanamke? Nimemuona mama yako mkwe akiwa na kabinti fulani hivi. Kamesinya ako kabinti, ungekaona.
Casablanca, mimi ni kushukuru tu kwa kuweza kunisaidia nikaweza kupata kazi. Hicho ndo kitu cha kukushukuru.
Lakini kuhusiana na maisha yangu mimi na mume wangu, hayo tayari yalishafika mwisho. Hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kukifanya kwa sasa, na siwezi kusema kwamba natakiwa nimfuatilie kwa sababu sio mume wangu tena, na aliniambia kwamba mama yake anamletea mke. Nadhani huyo mke anaweza kuwazalia watoto, kwa sababu mimi nimekosa kwa muda mrefu. Labda huyo ana kizazi cha karibu.
Unasema nini Nana? Mbona unakubali haraka namna hiyo? Yaani unakubali kabisa mume wako wa ndoa, sio uliiba, ni wa ndoa. Ulifunga naye pingu za maisha kanisani na tukasherekea tukapiga na vigelegele. Jamani, unamwachia hivyo tu? Yaani unamwachia kale kasururu. Mwanamke amekomaa, utasema jua la kiangazi kweli jamani? Hebu Nana, na wewe acha upole wako, twende tukapigane. Yule mwanaume ni wa kwako.
Casablanca, hakuna vita ambayo mimi nitakayopigana na mume wangu hata moja, aliyekuwa mume wangu, kwa sababu sasa hivi sio mume wangu tena. Kama alikuwa ananipenda kwa dhati, angenipigania. Lakini ukiona mpaka mwanaume wako amemruhusu mama yako akaweza kumfukuza mke wako nyumbani na akakubali mume wako, tambua kuna tatizo. Kuna wakati mwingine waume zetu wanashindwa kufanya maamuzi.
Tunawapenda lakini tunawaacha pia waende, sio kwa sababu hatuwathamini, ni kwa sababu tunataka waweze kutambua thamani yetu iko wapi. Kama shoga yangu hicho ndo unachosubiria, anaweza sijue hiyo thamani yako, alafu akishazaa mtoto yule mwanamke umemuona kwanza, mwanamke kama kijibao, kakauka, mwanamke kasinya, kapauka, kama alikuwa analima kijiji cha sijui wapi.
Mwisho wa siku ndiye mwanamke ambaye mama yake amemchagua. Watajuana wenyewe na maisha yao. Casablanca, mimi kwa sasa ni muuza baa, ni mpishi wa chakula cha baa. Hiyo ndo kazi pekee ninayojua katika akili yangu. Kama Mungu ameniandikia kupata, nitapata. Hata nani azuie, bado nitapata. Hebu tuachane na maisha yake. Sasa hivi ni maisha yangu mimi.
Kweli viroja, sikujua kama ndoa inaweza kuachiliwa kwa haraka namna hii.
Unakabiliwa na mashtaka ya kutakatisha pesa, lakini pia unakimbia kodi, haulipi kodi, na umekuwa unaendesha kampuni kinyume na sheria. Lakini pia una makosa ya kutaka kumuua mume wako na pia kupanga mashambulizi dhidi ya mume wako. Una makosa manne makubwa. Kama una jambo ambalo la kujitetea pamoja na vithibitisho, tuko tayari kuweza kuvipokea.
Ndugu wakili, tafadhali naomba unisikilize. Mimi sijatakatisha pesa. Kampuni ninayomiliki ni kampuni ya mume wangu, na tulikuwa tunashirikiana mimi na mume wangu. Nawezekanaje mimi nikatakatisha pesa kwenye kampuni ya mume wangu wakati yeye hajakamatwa? Auoni hichi ni kitu cha ajabu? Na kuhusiana na swala la kulipa kodi, hakuwahi kunipa hela ya kodi. Mimi ningetoa wapi hela ya kodi? Naomba mumuulize yeye, sio mimi.
Sawa, nataka kutambua ni nani ambaye alikuwa anaendesha ile kampuni ndani ya miaka 10. Ni nani alikuwa anasaini dokumenti zote kama mkurugenzi katika ile kampuni? Alikuwa ni mume wako ama ulikuwa ni wewe?
Document nilikuwa na saini mimi, kwa sababu mimi ndo ambaye nilikuwa naendesha hiyo kampuni kwa miaka 10. Lakini haimaanishi kwamba tulikuwa hatukubaliani na mume wangu. Yeye ndo alikuwa ananiambia nifanye hivyo.
Huyu mama yako huyu, unamwona mama yako anataka kunigeuzia kibao.
Baba, nyamaza. Njia ya muongo babangu ni ndogo sana. Utamwona atawekwa kwenye 18. Yule mwanasheria namwamini, ni mwanasheria mzuri. Hakuna chochote kitakachokupata baba.
Ningependa kuwafahamisha watu wote ambao wako mahali hapa pamoja na vyombo vyote vya sheria kwamba wewe ndo ulikuwa unaendesha kampuni hiyo kwa mlongo wa miaka 10, lakini pia wewe ndo ulikuwa una sign document zote. Maana yake hapa mume wako hayupo. Mheshimiwa Waziri, hakuna document hata moja ambayo ameisign, na unasema kwamba ulikuwa unashirikiana na mume wako. Kama ulikuwa unashirikiana na mume wako, mbona yeye alikuwa haweki sign?
Unajua, aliniachia hiyo kampuni, lakini mimi Sijui ni nini ambacho kilikuwa kinatokea. Unajua waziri ana watu wengi na mkono wake ni mrefu sana. Anaweza kufanya chochote kile anachokitaka, na akaniwekelea shida ambayo imeniletea dhoruba sasa hivi. Lakini mimi mashtaka yote mlionishtaki nayo nayakataa.
Kama mlivyoona, mshtakiwa wetu ni kwamba makosa yote anakubaliana nayo ni yeye aliyeyafanya na hakuna mtu mwingine yoyote ambaye aliweza kuyafanya. Hata hicho anachosema kuhusiana na waziri ni uongo mkubwa, kwa sababu namna tunavyojua waziri anavyojua sheria asingeweza kufanya hivyo. Najua shida iliyoko katika familia yao, mshtakiwa wetu atakuwa hataki kwenda chini peke yake.
Hiyo sio maana yangu. Ninachomaanisha ni kwamba waziri alinipa mimi majukumu yote ya kuweza kutekeleza kila kitu. Na mimi nikwambie tu kitu kimoja. Sidhani kama mimi nilikuwa najua kwamba kuna niseme tu kwamba mimi naombeni mnisamehe. Nakubali makosa na kukataa pia.
Kwa jinsi ambavyo mshtakiwa wetu ameweza kujieleza ni kwamba amekutwa na hatia. Megan, umekutwa na hatia, na sisi kama mamlaka na mahakama tunakuhukumu kifungo cha miaka 10 jela. Hakuna faini. Miaka 10 jela.
No, no, no. It can't be. Nionee huruma, nionee huruma. Tafadhali wakili, nionee huruma mimi. Nahitaji maisha yangu. Hata kama Megan ni mbaya, lakini bado alistahili kusamehewa. Hebu tizama namna ambavyo alivyohukumiwa. Miaka 10 ni mingi. Linda, wewe unaona hii ni sawa kweli? Hayo makosa aliyowekelewa yanaweza yakawa ni ya uongo. Wanataka tu mwanangu aweze kwenda gerezani muda mrefu, na akitoka huko anaweza akakuta hata mimi mwenyewe nimeshakufa tayari.
Hivi mama, unaelewa kweli kitu unachokisema? Unajua Megan amefanya mambo mangapi mabaya? Mama, Megan hajawahi kukuhudumia hata wakati mmoja. Nimekuwa nikihangaika na wewe kila wakati. Najua wewe ni mzazi. Kwanza nimefanya makosa kuja na wewe hapa. Mama, muache Megan aweze kuhukumika na kugharamia yale yote aliyoyatenda. Wewe hupaswi kujisikia vibaya kwa sababu ya Megan. Yeye amewahi kujisikia vibaya kwa sababu yako?
Linda, najua dada yako ni mbaya kweli, hata mimi hajawahi kuniangalia, lakini mimi ni mama, ndiye niliyemtoa katika tumbo langu. Nawezaje kuanza kumkana mwanangu kama hivyo? Mungu alinipa mbaya na mzuri, alinipa mkosaji na akanipa na wa kunisaidia. Sipaswi kuweza kumhukumu, mimi sio Mungu. Linda, na wewe unapaswa kufanya hivyo hivyo. Huyu ni dada yako. Naomba tuondoke hapa.
Mama, hakuna kitu chochote ambacho Megan angeweza kufanya iwapo mimi ningekuwa katika nafasi kama ya kwake. Zaidi sana angeona tu nimepunguza mzigo na kuondoka, na hakuna kitu kingine ambacho angeweza kukifanya. Dada Megan, kusema la ukweli, hayo yote yaliyosomewa, wala hata sishangai, yako na mengine ya zaidi, nadhani watakuwa hawajayajua. Lakini mimi moyo wangu una furaha kwa sababu angalau wataenda kujifunza na watu ambao wasiokuwa nacho na kuheshimu watu.
Hivi kwa nini unanisumbua kila wakati? Ina maana nikufuate kama mtoto mdogo na kukuambia kwamba uweze kuleta hiyo ripoti? Natakiwa niipitie ili nijue ni vitu gani vya kuweza kuzungumza. Najua kwamba unamfichia siri huyo kimada wako, lakini hayuko hapa. Shafi, unachotakiwa kutetea ni mkate wa kwako wewe na familia yako, na hakuna kitu kingine. Ukifikiri kwamba mimi nitakukingia kifua, nikwambie tu mimi sitoweza. Mimi niko hapa kuweza kufanya kazi kama inavyotakiwa kufanyika.
Unajua Ana, mimi nilijua kwamba wewe ungeweza kunielewa, kwa sababu angalau wewe unaweza kumsikiliza mtu na kumwelewa, sio kama rafiki yako Fina. Lakini naona na wewe umeshaungana pamoja. Sasa unafikiri hii ripoti nikiitoa mimi nitakuwepo na kazi? Huu ni mtego tu. Mimi mwenyewe sitakuwepo na kazi, kwa sababu hata mimi zipo baadhi ya saini zangu katika hiyo ripoti ambao nilikuwa nikishirikiana na Megan. Unataka mimi niweze kufukuzwa kazi? Familia yangu itaishije?
Ni bora kuweza kutoa ukweli na kuomba msamaha kwa haraka kuliko ukaficha maovu alafu yakaja kukuadhibu baadaye. Shafii, hakuna mtu ambaye yuko hapa kwa ajili ya kukubembeleza hata mmoja. Wewe ndo utakayoyabembeleza maisha yako. Kama familia yako ni muhimu, maana yake utafanya kile ambacho ulichoambiwa ukifanye, na usinipotezee muda hata sekunde moja, kwa sababu nakumbuka hata wakati naondoshwa hapa, wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao walininyanyasa sana katika hii ofisi, lakini mimi silipi baya kwa baya.
Hebu nisaidie mdogo wangu, nisaidie. Ngoja nikwambie ukweli, familia yangu mimi ni maskini kupita maelezo. Yaani mimi nisipotoa kwa ajili ya watoto wangu, mke wangu, huyo mke wangu mwenyewe hawezi kunielewa. Anaweza akakutana na mwanaume mwingine hata akaolewa naye, kwa sababu hataki kabisa kunisikia. Nikiwa sina kazi. Ana, wewe utakuja kuingia katika mahusiano, utaona namna ambavyo itakavyokuwa ngumu. Nisaidie, nisaidie tufiche fiche.
Mimi nitakusaidia endapo utaamua kusema ukweli. Nitasimama na wewe na kukutetea, lakini kwenye uongo sitokuwepo pamoja na wewe. Kwenye uongo utaenda chini, na nitakutizama ukiwa unaenda chini. Ukweli siku zote umeweka mtu huru na wala hautosumbua. Nadhani umenielewa.
Nungunungu mzee, naona sasa umeamua kwenda kutoka. Umeamua kwenda kiguu na njia sasa. Kuolewa kazi kuzurura zurura tu. Niambie kiguu iko cha wapi? Maanake huna chochote unachokuja nacho nyumbani. Mimi nimekuambia nimesha kuchoka. Nimekuchoka jamani. Kama hao wanaume hawakupendi, na mimi pia kama shangazi yako nimekuchoka. Miaka 32, 33 na 4. Unafanya nini kwangu? Unakula ugali wangu tu wa bure.
Shangazi, kwa nini lakini unanitukana jamani? Mimi najitahidi naenda kutafuta kazi. Kusema la ukweli, kazi hospitalini kule mambo yameshaharibika. Unajua watu hawanipendi. Sijui ni kwa sababu ya weusi wangu au sijui kwa sababu sina nyota. Yaani kila mahali ninapokanyaga naona tu tafrani. Watu wananikia jicho la usda. Unakuta anapendwa na mabosi, lakini watu mabosi watakaopandikiza maneno, basi nabaki hapo sina bahati wala kitu chochote.
Wasikupende wewe nungunungu mzee, una kitu gani? Una kitu gani? Unamiliki vilemba tu. Unavaa masurupwete. Unavaa masalakulangwa. Hawa wanaume wenyewe watakuonaje? Hebu angalia hilo surukumbu ulilovaa huko chini. Ukaja ukajazia na nini? T-shirt ndefu mpaka kwenye magoti. Nini hiyo? Matarkamba. Ukaja ukajazia na nini? Na kilemba cha ukoka, cha mfiwa. Alafu unategemea nani akuone? Mimi mwenyewe ningejua mwanga. Nungunungu mzee, nimechoka kuishi na wewe. Mimi kama kazi hauna, una pesa, hapa kwangu mimi sikuhitaji. Nenda katafute mtu atakaye kufadhili.
Ama kweli ukiwa huna pesa, hata nzi zenyewe zinaweza zikakukejeli. Shangazi, wakati nilipokuwa nakuja na mkate, nakuja na sukari na maziwa, ulikuwa uniambie hivi. Lakini sasa hivi nimeshakuwa nungunungu mzee. Shangazi, ni mapema sana. Sasa mimi nitaenda wapi? Ukinikataa wewe, hakuna mtu mwingine yoyote atakaye nikubali. Unajua kabisa mimi kwako wewe ni jukumu lako. Ni kweli umri umeenda, lakini sina chochote. Si tulikuwa tunaokotea tumbo sote.
Hebu shika adabu yako tena na ukome mwana ukwende wewe. Una kichwa kama nini tanuru la moto bwana? Kichwa kama sehemu ya kuchomea mkaa. Yaani wewe unasema nini? Ulikuwa unaokotea tumbo la nani? La kwako mwenyewe mtoto unakula kama fuko wewe. Bibi mkubwa wewe. Hebu fanya uondoke bwana, mayai yasije yakaanguka na kupukutika hapa kwangu. Hivi wewe mtoto wako si ndo ameoa tajiri? Umekuja kwangu hapa kufanya nini? Nilishakataa kabisa kuja maswala ya wewe kuja hapa nyumbani kwangu. Mlikuwa mnajitapa ile siku ya harusi. Oh, kwa sasa tumekuwa na sisi matajiri. Oh, kwa sasa na sisi tuna maisha mazuri. Wewe pamoja na yule mtoto wako ambaye anaongea kama kisanamu. Anaongea kama vile kimaiki cha msikitini. Sasa umekuja hapa kufanya nini? Tafadhali naomba utoke. Hakuna chakula hapa.
Sasa wewe nikuulize, hapa kuna chakula gani? Yaani unaniona mimi nimekonda kwamba nimekuja kufuata chakula? Hebu sikiliza nikwambie wewe Sia, haujawahi kuwa na roho nzuri hata siku moja, hata kwa kaka yako wa pekee. Unafikiri kwamba tungekuwa na maisha ya chini kila wakati? Nimekuja kumuona mzee mwenzangu, sijaja kukuona wewe, kwa sababu wewe sio kitu.
Ni kama uchafu wa sumaku, na huwezi kuniambia kitu chochote. Hii nyumba sio ya kwako, ni ya mwanaume.
Hivi unafikiri wewe Faridi unaweza kutoka katika shida? Ndivyo unavyojidanganya. Yule mtoto wako ameenda kuwa kama mtumwa tu. Ulishawahi kuona wanaume wakiwa wanaolewa na wanawake wenye pesa zao? Atakuwa yani ni kama kibaraka. Ulishawahi kumwona house girl wewe? Unataka kujidai sasa umetoka katika shida. Bado mimi nitakuwepo juu yako. Kaka yangu, shida wewe zimekuandama na kukutawala. Angalia watoto wako. Mtu anaenda kuolewa na tajiri ili mradi tu maisha yake aweze kubadilika. Huyu mwingine ni Bahamedi.
Kazi ni kazi, Sia, haijalishi ni kazi gani ambayo wanafanya. Wewe unafanya kitu gani? Tokea mimi nakujua umeolewa na huyu Frank, una kazi ya kutafuna tu kama mchwa. Mtoto mwenyewe mmoja si wa kwake, ni wa nje. Umefanya nini? Eti wewe Sia, umebadilisha maisha ya nani? Yako mwenyewe umeshindwa kuyabadilisha. Mpaka sasa hivi umekuwa na roho ngumu na bado unaendelea kuwa na roho ngumu. Unataka kujidai kwamba wewe ni mwanamke ambaye una mapesa mengi. Mshukuru huyo bwana aliyekuja kukutoa kwenye vumbi wewe.
Naomba ufanye utoke nyumbani kwangu, hakuna chakula. Njaa mkubwa wewe. Nimekuja kukuambia kaa mbali na Brown. Kaa mbali na Brown, sasa hivi ana mke. Ulishindwa kumzalia mwanangu, ulishindwa kumletea mjukuu ambaye nilikuwa namtamani kwa miaka mingi. Sasa hivi nikikuona umemsogelea Brown sehemu yoyote ile, ukashindwa kabisa kujizuia, ukaja karibu na yeye akashindwa kutengeneza watoto, nakwambia sasa hivi utanijua mimi ni nani. Sitaki kukuona wala hata kujua kivuli chako kimepotelea wapi. Unanisikia wewe?
Hivi mama, nikuulize, kosa langu mimi ni nini? Kosa langu ni kuwapenda nyinyi nyote na kuweza kuwahudumia? Kosa langu ni kuweza kuwa na Brown nikashindwa kubeba ujauzito? Mama, naweza nikawa na matatizo, lakini mimi sio mtu mbaya kiasi hicho. Wala hata kama ni Brown, tayari nimeshamwacha akaenda zake. Haimaanishi watu ambao tunawapenda tuendelee kuwakumbatia wakati wao hawako pamoja na sisi. Ni bora kuumia mioyo, lakini kuliko kukumbatia kitu ambacho sio cha kwako.
Mchawi mkubwa wewe. Eti unakaa hapo unaanza kujiliza. Unajiliza kama nani? Brown alikuwepo ni mtoto wako. Ulizaliwa naye. Si ulikuja wewe akakuoa na kukuweka tu ndani. Wewe unafikiri kazi ya mwanamke nini? Ni kazi ya mwanamke ni kuzaa. Sio unakuja kwenye majumba ya watu unakula tu kama mtu. Unakula na kukimbilia chooni. Hiyo ndo kazi pekee ambayo unayoijua. Alafu unategemea mimi nikae hapo eti nafurahia. Unataka nife bila mjukuu. Peleka upumbavu wako huko. Ugumba peleka nyumbani kwenu.
Mama, mimi sio mgumba, sio mgumba. Kwa jina la Yesu nitapata mtoto. Haya mateso yataondoka na uchungu utapotea. Najua kwamba mimi nimeshindwa kuiletea familia yako furaha, nimeshindwa kumzalia mtoto wako, lakini haimaanishi kwamba sitokuja kupata mtoto. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na mwanaume ambaye ataweza kunipigania, lakini sio mwanao Brown, kwa sababu vyote hivyo vimemshinda.
Wewe lia hata machozi yajae dunia, lakini mimi sijali. Ninachojali ni Brown aweze kuwa na watoto. Kumba mkubwa wewe. Mwenzetu, kazi yako nini? Manake umekuja kupanga hapa, hata wakuja kukusalimia sijawahi kumuona. Tunaogopa heka heka na mabwana zetu, tunaogopa. Unavaa vijiguo vya ajabu kuwatega waume zetu. Nini kazi yako? Ama kazi yako kujiuza? Nataka nijue, kwa sababu nikwambie tu, mume wangu ana watoto, tena watoto wawili. Asije akaniachia watoto wawili kwa sababu yako. Ukipita kazi kubinua binua kitako, kitako chenyewe kama ndimu. Una kazi ya kutingisha mifupa, vitu ambavyo havitingishiki.
Hivi kwa nini unapenda sana kuninyanyasa? Mimi niko tu hapa, nalipa kodi, nimekuja nimepanga mwenyewe, hakuna mtu ambaye amenisaidia. Umewahi kumwona mume wako akiwa ananilipia kodi? Sasa kwa nini unanifuatilia maisha yangu? Hivyo unafikiri kwamba wewe ni nani? Usije ukaniona kwa sababu natulia, ukaniona kwamba unaweza kunipanda kichwani. Usinipangie maisha. Huyo mume wako angekuwepo ni wa maana sana, ungemweka kwenye mfuko asiweze kutoka.
Wa maana, angekuwa maana ungekuwa umtolee macho wewe na kuangalia na kufuatilia nyendo zako. Ah, kiuno chenyewe kimekaa juu juu kama breki ya fire. Utasema fire yenyewe imeshakatika. Sikiliza nikwambie anti, waume tunawapata kwa shida. Mpaka unatuona sisi na waume zetu tuko tunalea watoto, tambua kwamba tumetoka mbali. Vita tumepigana, tena tumepigana kweli kweli. Vita kichawi, vita kiroho, vita kimwili, vita kila kitu.
Kwa hiyo naomba unielewe, kaa mbali na mume wangu. Macho ya matamanio kule, katamani wazee.
Ninachokiona kutoka kwako anti, hujiamini. Ungekuwa unajiamini usingenitolea maneno kama haya. Sikuja hapa katika hii nyumba kuja kupanga ili tuweze kuzozana kila wakati. Alafu mbona ni wewe tu, wengine wala sijawahi kukutana nao tukiwa tunazozana, lakini wewe kutwa kucha kutwa kucha, mdomo mdomo na wewe. Kwani ndugu yangu una shida gani? Hebu niache na mimi mtoto wa watu nikae nipumue kwa raha. Mimi sijamkosea mtu yoyote, na huyo mume wako wala hata sijamwangalia kwa matamanio. Kwa uzuri gani aliyokuwa nao bwana?
Mwanaume asifiwi uzuri, anasifiwa matumizi na kuhudumia familia yake. Upo nyonyo? Tafuta wa kwako, wacha kuangalia angalia. Wengine wanaweza wasiongee, lakini mimi siwezi kunyamaza. Mdomo ndo kazi yangu na kusema ninayoyafikiria ndo kazi yangu.